Tuko na mpangilio pia na project ambayo nita launch in another few weeks, ambayo tunataka kuhakikisha wakulima na hawa tuwafunze wa kuweka mifugo katika feedlot. Na hii feedlot ni kufungia mifugo pamoja, kuipea chakula inanone hapo, maziwa itaongezeka, alafu tunapeleka pale KMC Isiolo ama pale ingine. We are working closely with the county governments of our county governments and governors, sababu hakuna county haina holding ground ya mambo ya livestock. So I want to convert these holding grounds za mambo ya livestock katika kaunti zetu with consultation with our governors, ili to make maximum use ya hizo, hata kuliza ng'ombe huko ili kuongeza productivity yetu ya ng'ombe. Na usisahau ya kwamba kitu cha maana ni kwamba sasa ng'ombe hizi baada ya kutupea nyama na maziwa, wako na kitu ya maana sana ambayo ni leather. Leather ambayo sasa tunataka na tumeitisha private investors waweze kukuja ili the leather tanning we are going to do at Kenani and wale wengine private citizens ambao wanafanya leather tanning tuwaweze kubuild capacity yao ili waweze kutan leather, na wale tunaingia sasa tuende the next phase ya kufanya value addition ya leather yetu, ili ile mifugo unaona hizi mberot, hizi viatu na leather jackets tusiweze kuzifanya hapa Kenya. That way tuta increase value ya mambo ya mifugo, tutaweza kucreate employment ya watoto wetu na tuweze kuweza kufufua uchumi wetu. So hii ni mikakati ambayo tunayo, na ninaomba Wakenya wawe watulivu. Miezi ni 4 peke yake, waache mambo.
Matarajio ni mengi, waziri.
Matarajio ndio, lakini yalitamkwa ndugu yangu, na hata wewe nikwambie, na sio kukosa heshima ya.
Wajua, manake mengi mazuri yalitamkwa, sasa unataka mazuri.
Hakuna vile unaweza kuoa leo na upate mtoto the next third month. Lazima uende ndugu yangu miezi 9 ishe. Kwa hivyo saa hii tunawaomba wavumilie, tunajaribu na wanaona, tunaweka mikakati.